Shabiki wa Simba GB64 ameweka wazi jinsi gani ambavyo Pacome atatua kunako klabu ya Simba akitokea klabu ya Yanga. Unaambiwa katika mahojiano ambayo amefanya, shabiki nguli wa klabu ya Simba almaarufu kama GB64 amefunguka juu ya mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome kutimkia Msimbazi katika dirisha kubwa lijalo na usajili. Pia GB64 ametangaza kusitisha kuangalia baadhi ya michezo kwa sababu alizozibainisha yeye mwenyewe. Pia ametoa neno kwa msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara, ambapo kwa mjibu wa GB64 anasema, wewe tulia, usiwe na wasiwasi, ngoja mtaona kwa nini wanamweka benchi, we hujiulizi yani na kwa nini kwa sasa hawamwimbi tena, wanajua kinachoenda kutokea. Pacome amegoma kuongeza mkataba, hawana cha kuongea naye. Usemaji wa sasa unahitaji vijana wenye nguvu, vijana wenye weledi na wanaojua kuzungumzia mpira, sio kama ule wa zamani. Sasa hivi na usemaji wa zamani ni tofauti, akitilia mkazo kuhusiana na kile ambacho anakizungumza Haji Manara. Ila kuna upendeleo ambao unatokea kwa Yanga, yani kwamba hiyo ipo kwamba magoli ambayo wanapewa Yanga ni magoli ambayo ni yanaonekana ni ya upendeleo, kwa kuwa katika michezo ambayo wanaicheza wanaonyesha wazi kabisa marefa wanaipendelea, huku akidai kwamba na duniani kote hakuna mdhamini anayethamini vilabu viwili tu, achana na hivyo vilabu sita ambavyo vinathaminiwa na GSM. Vilabu viwili tu duniani hakuna. Ukiona mdhamini mmoja basi anadhamini timu moja. Siangalii mechi zao za timu zao zilizodhaminiwa na GSM, akidai kwamba kwa kuwa wote wanaocheza ni wale wale na wanaocheza wanapewa maelekezo na bosi ambaye anatoa maelezo kwamba mkacheze hivi, na ndio maana ukiangalia hata mechi ya Coastal pamoja na Yanga, basi mchezaji wa Coastal alikuwa akifika hadi golini lakini hafungi kwa kuwa yalikuwa ni maelekezo ya anayethamini hizo timu, kwa kuwa anadai kwamba haitakiwi muifunge timu fulani, ila timu fulani inatakiwa muifunge. Aliweza kufunguka GB64 kutokana na athari mbalimbali zinazotokea kwenye ligi yetu.